Nyumba ya panya haijazibwa. Sasa tembo nyumba yake ni nzuri. Akamwambia, leta nikakuwekee chakula nyumbani kwangu. Njaa ikianza nitakuja, utakuja kuchukua. Panya akafikiria, akasema kweli naweza kuibiwa kwa sababu nyumba yangu haifungi. Akasema sawa, wewe ni rafiki yangu na kuamini, nenda kaniwekee nyumbani kwako, njaa ikianza nitakuja kuchukua. Basi tembo akasemaje? Akasema usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, nitaweka salama kabisa kwenye nyumba yangu, salama kabisa, salama kabisa. Basi akachukua magunia akaweka begani, la kwanza, la pili, la tatu akaweka. Akasema rafiki yangu, kwa heri eh. Haya bwana, kwa heri. Njaa ikija uje chukue eh. Haya eh. Akaondoka na magunia. Unaona magunia kabeba haya. Anaondoka huyo. Anasema kwa heri eh. Kwa heri eh. Kafanya ujanja akapata chakula kutoka. Kachukua magunia yote ya panya. Kachukua magunia yote ya panya. Kachukua magunia yote ya panya. Unaona? Akasema njaa ikianza utakuja kuchukua. Sasa njaa ilipoanza, panya alikwenda nyumbani kwa tembo kutafuta chakula chake. Alipofika akamwambia, Bwana tembo, nimekuja kuchukua chakula changu. Tembo akasema, oh, sikupi. Panya akasema, jamani, si ulisema utaniwekea alafu nitakuja kuchukua? Akasema, sikupi. Kwanza weka tumbo kako kadogo, mimi tumbo langu.